Yes, bwana, ni kila chocho ya Carrymastory TV tumefika mpaka Ushuani ambapo anaishi dada yetu akuitwa Nana Mapozi. Usiku wa jana bwana, kuna heka heka timbwili limeonekana kupitia mitandao ya kijamii Nana Mapozi, ikisemekana kuna ugomvi ambao umetokea kati yake na Amber Rutty. Tukasema tupite bwana hapa tuweze kujionea wenyewe hii story imekuwaje na nini na kile kilichotokea kimetokea kwa sababu gani. Nana Mapozi yupo mbele ya kamera ya Carrymastory. Kaa hapo, tulia, sikiliza kile ambacho tutazungumza na Nana Mapozi na utajua A to Z ya kile ambacho kili happen usiku wa jana maeneo ya Goba. Nana, pole kwanza
Pole ya nini? Pole ya nini?
zile heka heka, mwanadamu unaona zinavuja hatari,
Eka ipi yani? Damu kuvuja damu ni kawaida, ni jukwaa tu kawaida. Kwa sababu unajua katika ugomvi mtu akikuvamia, akiwa nyuma yako mtu muone, lazima utashtuka. Maana mimi kupigana pigana haswa nguvu na wale ugomvi na uwezo ngumi naziweza. Sio, umenielewa?
ila kilichotokea ni kuvamia kwa
Yaani amenishtukiza na hajanipiga wala hajanigusa kwa kifupi. Sijapigwa, sijaguswa. Ndio hapa nipo mzima wa afya. Zaidi ya hapa mguuni kama penti na chupa chini yake. Sio, umenielewa?
Waambia wanasema ilikuwa ni maeneo ya Goba jana usiku. Hebu tupe ukweli wa story. Ilikuwaje na ilikuwa ni wapi?
Yaani unajua mimi sikumaliza na watoto wachafu. Yaani kwa sababu Amber Rutty hana Amber Rutty mpaka sasa. Amber Rutty sijui Amber Rutty hana hasa kupambana na mimi. Cha kwanza mchafu, ana rangi chafu, mbovu, sijui unaelewa. Anaishi huko sijui wapi huko mabonde kuporomoka huko. Sijui mimi ya kuishi. Huwezi kuishi na mimi Amber Rutty. Mtoto mdogo sana kwenye game. Sijui unaelewa. Kwa hiyo labda itaka kitu mimi sijampa. Yaani hapa leo naongea kwa sababu watu wajue, kwa sababu watu zimekuwa kelele nyingi zimekuwa mtandaoni. Mimi na Amber Rutty asijua nini bwana. Mwanaume wake kaja na mwanaume wake mimi namna na nini sana kiume na kitana hizo shida zake kila hapo ukiokota hela kwenye shoshe zake. Mimi ni maisha yangu napenda hela. Mimi hela chote. Ila matajiri ni hela, bosi ni hela. Kwa hiyo yeye sio bosi, yaani yeye ni chokolati mwanaume wake. Kwa hiyo kaja na shughuli zake kwangu. Anataka mademu saa ingine nini au anataka toto wazuri, sio unielewa. Anaambia na mwenyewe pia mzuri na kutaka wewe, nikamwambia mimi huwezi kutaka. Sio unielewa. Hata mtoto sijampa, mimi napiga naye story yeye. Tunakunywa bia ya kwanza, bia ya pili, na mtu nimeshtukizwa ngumi mgongoni. Kuna nini tena? Ila mimi nilimpiga.
Au ulimpiga?
Kumpiga nilimpiga.
Kuna walimwengu nimeona na comment wanasema mbona Nana Mapozi anakimbia kimbia tu hatulii.
Nilikimbia kwa sababu simu yangu ilipotea. Simu ilipotea. Alikaa nimeumia hapa mguuni, nilikuwa na shida kupata balance kupigana bila mguu, ningempiga mimi napigana balaa kama kichaa.
Kumbe ulikuwa umekaa tu sehemu na mwanaume wake mkiwa mnapiga hizo story za kumtafutia mwanamke.
Ya kwenye story nini. Alafu pia ikawa yani ananitaka. Kwa hiyo hana mvuto wa kutembea na mimi, yani sio mwanaume. Sio, umenielewa? Alafu mimi na wanaume zangu, nawapenda. Yaani mimi pigo za wanaume zangu mwenyewe nazijua, nazitambua. Kwa hiyo yeye hana mvuto. Yaani labda aongeze hela ya kutosha, ila bado ila nikimtaka muda wote saa yote natembea naye nikimtaka.
Baada ya kile kilichotokea sasa usiku wa jana, baada ya kutokea kilichotokea, mnaonekana tu wanawake mnagombana. Ni mwanaume alikuwaje? Alikutafuta tena au baada ya pale mlizungumza?
Mwanaume alikuwa upande wangu mimi kwanza hamtaki, anasema ananuka shombo mchafu. Ashamharibu bana pale kote, ashamharibu haribu, hana mbele, alipo hana bana, hana kwa.
Mwanaume mwenyewe
Kashaharibika. Mwanaume anasema yule mbona mwanamke wake sio bara, sio kwa hana shughuli yoyote, si mbele si nyuma. Kwa hamtaki, ashamharibu, yaani hamtaki. Afu sio hadhi yake kutembelea basi.
alikuwa anataka kumtafutie sasa, unataka
Yaani alinitaka mimi. Kwa sababu mimi Amber Rutty alikuwa chochote alinitaka mimi hapa.
ikashindikana.
Umeelewa? Kwa mimi nikasema no, siwezi kushare na uchafu kama Amber Rutty, Amber Rutty ni chafu. Chafu. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema siwezi, hata watu watanicheka jamii. Mimi na level zangu watembea nazo kubwa kubwa, watu kubwa kubwa wazito. Umeelewa? Watu baba yaani watu wako kwenye brand zao nyingine, watu wakubwa, maarufu wakubwa. Sio mtu mwenye uchafu kama yule. Mwili wake ni uchafu.
Kuna hatua zote umezichukua sasa baada ya hicho kilichotokea?
Nilienda kwa sababu sio shida zangu. Napenda polisi. Sio shida zangu. Napenda polisi kuliko kama napenda ugomvi, napenda ugomvi.
Mimi nimetoka pale kwenda kwa taarifa ya kijiji. Nimepata RB. Sina haraka naye. Sina haraka naye. Kumpata mpate dakika 6. Mimi kama mtu wa serikali. Nikitaka jambo langu dakika 6 nampata.
Kwa umempa muda kidogo.
Yaani nilimuona kama akanipotezea muda, yeye sina mchafu, anapotezea damu kwa sababu maisha yake ni mabovu, karibu maisha yake yenyewe mabovu. Kwa nitampa wakati mgumu Amber Ruty. Amber Ruty, jiangalie, ni namba umechokoza. Mimi naitwa Nana Mapozi, mtoto mwenye amani, mtoto wa Kizanzibari, sio mwenye hii namba, yaani hii namba chafu mpango. Wewe ni mtoto wa mjini, umetoka mkoani, mimi ni mtoto wa mjini. Nimezaliwa mkubwa.
Haya gusa.
Kwa hiyo jipange. Ile namba kwa tunavyoiona. Kwanza cha kwanza anapenda kukoroga kwa uchawi, mimi napenda kupigana alipati kwa polisi kwa chochote. Kwa sababu mimi zangu kidogo hazipo sawa. Kwa hiyo alipange, mimi si ex. Mimi chizi, yani nature nimezaliwa chizi na vyeti. Na vyeti vyangu.
Yaani ile chizi halisi.
Ya kwanza alipange.
Mwanaume wako ulimpigia simu mwenyewe baada ya pale, kwa sababu ndio umepiga jana usiku?
Mimi sipigi simu.
Au yeye anakutafuta?
Mimi sipigi simu kwa cheap. Unaelewa?
Yeye hajakuomba msamaha labda?
No, sio simu kwa cheap bro. Upige simu yeye anaomba msamaha. Sio nielewa vizuri.
Sio kuona kuna haja ya kumsikiliza.
Ah, niko sina time. Ila kama wewe sio tembea na uchafu, nishaachana naye siku nyingi. Yaani kashaachwa siku nyingi. Kwa hiyo akubali matokeo ameacha.
Bado anataka kung'ang'ania.
Anang'ang'ania, unaambia unang'ang'ania nini? Wasipong'ang'anika. Ukiachwa achika.
Niliona mguuni uliumia, kuna sehemu palikuwa
Nilipiga push pale. Nimeteleza tu kwenye chupa zile simenti, lakini mimi nilipiga.
Sehemu ya watu ambao mlikuwa hakuna uharibifu ambao ulifanyika.
Ulifanyika uharibifu mwingi sana.
Na nyie sasa hamjataka wenyewe hawajataka labda wachukulie hatua wenyewe kufanya uharibifu.
Hapana, tulitoka pale tukawa kwanza mimi nilikuwa napigana mabodyguard, mimi nina nguvu. Mimi mabodi hapana niwavamia. Ninawang'ata, ninawapasua vichwa, piga vichwa sana. Mabodyguard piga vichwa sana. Kwa kabisa mimi ugomvi wangu ujue unakuwa haushikiki mpaka ni kwa polisi. Kwa polisi wanakuja kunikamata mimi. Kisha mtu mmoja anapigana kama kichaa. Napenda kupigana, napenda ngumi, napenda ugomvi kuliko
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.